Zetu, hatua ya serikali kutaka kutwaa msitu wa Boni inazidi kuzua hisia mbalimbali kutoka kwa jamii za wafugaji katika kaunti jirani ambazo zimekuwa zikiutegemea kwa malisho. Serikali imeazimia kufanya hivyo kwa madai kuwa magaidi na wahalifu hutumia msitu huo katika mipango yao ya kutekeleza uvamizi kwa jamii. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf anaarifu kutoka Garissa.
Ni ubishi kutoka kwa wazee wa Masalani mbele ya kamati maalum ya bunge inayosimamia mazingira. Hasira za wazee hawa zinatokana na hatua ya shirika la kitaifa linalosimamia msitu kutaka kuchapisha gazeti rasmi la serikali kwamba ardhi hiyo itatawaliwa.
Sisi na hiyo msitu tuna mahusiano mingi. Ya kwanza tunalisha mali yetu. Ya pili tunavuna ile asali ambaye tunapata kutoka huko. Ya tatu tunatumia kuni. Ya nne kuna miti mingi ambaye ni dawa.
Taarifa hiyo ya idara ya msitu ina athari kubwa katika kaunti jirani ya Tana River ambapo wakazi wengi wanategemea ng'ombe katika maisha yao ya kila siku.
Itengenezwe, tutakaa chini na viongozi, tutatengeneza corridors upande ya mto upande ile na corridors upande huu, ili kama kwa wakati ya kiangazi namna hii ng'ombe zitapata mahali ya kupita kunywa maji, tusinyime wanyama maji, na heshima upande yote mbili kweko.
But my question is this. If an Al-Shabaab